Muhajirina TV. Ewe mwenye kupupia kheri, pokea kheri hiyo.
Hata baada ya kufa kwako thawabu kwanza ulichokichimbia, thawabu zinaendelea zinakukutana kwenye huko, kuanzia huko duniani kama uko na thawabu zinaendelea kuandikwa kwa Mwenyezi Mungu mpaka siku unakufa. Kile kisima kinaendelea kinakuandikia thawabu kule kaburini, zinakufikia kule kisima cha maji kinakufikia, kinakuandikia thawabu. Ikiwa kama kuna mwanamama aliingia peponi, mwanamke, Mtume anasema baghi ya mwanamke malaya aliingia peponi kwa sababu ya mbwa. Hadithun sahihi. Mtume anawadisia masahaba, mwanamama mmoja alikuwa amepigwa na kiu kikali sana. Mwanamama malaya alikuwa amepigwa na kiu kikali sana, akapita sehemu pana kisima cha maji, sawa, akateremka akachota maji akanywa, akatoa kiu chake. Ghafla anaona mbwa na yenyewe imechoka, imepigwa na kiu cha maji, mpaka kiu cha maji ulimi wote uko nje, inakuwa natoa ukonda, inakuwa na chimba chini, labda itapata ule unyevunyevu wa michanga michanga wa maji maji, ndio inakuwa na kunywa kunywa unyevunyevu wa maji wa michanga, ndio inakuwa kutakuta. Ule mwanamama akasikia la, akakomba kiu ambacho alikuwa iko nacho yeye, akaona hii mbwa kabisa, hii mbwa itakufa. Kama mimi mwanadamu nilikuwa najihisi vile, kwa hii mbwa vipi? Akachukua akachota maji kwa kiato chake, akaingia akachota maji, akainywesha ile mbwa. Akachukua maji tena nyingine, akanywesha ile mbwa. Ile mbwa baada ya kunywa, ilimwangalia mbwa. Mtume anasema ilikosa tu kauli ya kuzungumza, nitaka kumwambia asante, lakini ilimwangalia kana kwamba inashindwa kusema, inataka kumwambia nashukuru sana kwa kuniokoa. Mtume akamwambia, Mtume akasema wallahi yule mwanamama mumtume Allah kwa kitendo kile cha kunyesheza maji ile mbwa ameingizwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala, na uchafu wake Mungu amuingiza peponi. Kati ya wanadamu na mbwa, nani mwenye haki zaidi ya kunyesheleza? Wanadamu. Kama mbwa tu mmoja ameingizwa peponi, je, kuwapa watu maji, unafikiria ni watu wangapi watakunywa ile maji na wangapi watakushukuru? Umeona kisima basa, nasema nitafanya nini? Kitu gani nitawekeza kwa Mwenyezi Mungu? Tafuta kitu ambacho utachokifanya kitakuwa ni kitega uchumi chako wewe baada ya kufa kwako wewe. Akasema mimi hapa hivi bwana imamu, hapa msikitini kuna kosana kitu gani ambacho kuna shida gani? Hapa hivi unaona kile kibambazi fulani kimeanguka kile. Ukikiinua kile kibambazi cha umeinua hivi, wallahi cha msikiti au cha madrasa, miaka yote kitaekaaga pale, thawabu zinakufikia wewe kwenye ulipo miaka yote. Mfano wale ambao walitoa sadaka yako kwa ajili ya kununua hii sehemu na kusomea Qur'an na watu kuswalia ndani yake, unafikiria ni thawabu ngapi ulizozipata? Malipo Mungu, fala ta'lam nafsu ma qurrata ayun. Mungu amesema, anasema fala ta'lam nafsu ma qurrata. Mungu amewafunga macho asioni yale ambayo atastareheshwa kwayo kwa ajili ya hayo. Fala ta'lam nafsu ma qurrata ayun jazaa bima kanu ya'malun, ni hayo itakuwa ni malipo kwa yale ambayo waliyofanya. Amewaziba wasioni duniani, lakini pindi watapokufa watapaziwa, ndio itaondolewa sasa, ndio yaone sasa ambayo waliokuwa wakiyafanya. Sasa ukiyafanya hayo mambo wewe ukasema umeinua wewe, au ukasema la, ukatizama wewe mwenyewe kwa akili yako tukaona pana kitu fulani kiko sawa hivi, ukaenda ewa shei, mlango wangu huyu hapa na mimi najitoa kwa ajili ya Mungu, labda utastiri hapa hivi, ule mlango utapokaa pale vile, dirisha lako umetia pale vile, tapi yako umetia pale, miaka muda wote utakaa pale vile, kinabaki kinakuingilizia thawabu mpaka siku ya Kiyama. Haya ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuletea wepesi wa watu kujikurubisha kwa Allah ili tuweze kuipata pepo yake, anatuirisi pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mja wa Allah, tusisahau upande wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume afdalu sadaqa, sadaka utakayoitoa, sadaka kama utakayoitoa katika hii siku 10 za Dhulhijja ni sadaka bora na kubwa, hasa katika siku hii ya Arafa. Ibada tutakayoifanya siku ya leo tofauti na ibada zingine ya siku zingine, tofauti kabisa. Kwa hivyo mja Mwenyezi Mungu, ni siku ambayo adhimu, usinyimi nafsi yako ubora huyu. Fanya matendo ambayo yatakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqayisu man dana nafsahu amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ndiye ambaye anahesabu nafsi yake na akafanya yale ambayo atakamsaidia baada ya kufa kwake. Hizi sala zetu tunazoswali za viraka viraka, tusiseme kama ndio zitatusaidia mbele ya Allah. Wallahi tunaswali swala zinangoja kupigwa viraka kabisa.
Unakuta mtu anaswali alfajiri saa 6 asali au anaswali, akiswali ndani ya sala yake humo anauza, anapika, iko na fuma, iko na kila kitu ndani ya swala. Akiingia tunasema Allahu Akbar, pale pale mawazo yote yanaanza, ah, ya Rabbi, hii nyumba ya kupanga mwisho wa mwezi unaenea, sasa nitalipa aje? Mawazo yanaanza hapo hapo. Allahu Akbar, pale ile dili la hela ndio linakuja sasa. Nakumbuka ile kazi yangu fulani. Mawazo hapo bwana anaanza kuja. Uko na swali, lakini ndio maana mtu anapomaliza kuswali, jambo la kwanza anataka kufanya kitu gani? Sema astaghfirullah. Astaghfirullah. Utamaliza assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume anasema alikuwa anamaliza kuswali tu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Jambo la kwanza sema astaghfirullah. Astaghfirullah. Kwenye riwaya nyingine akitoa salamu tu Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.